Kilichomtokea Afande Sele baada ya sauti yake kusambaa mitandaoni akimtukana Mungu na kumdhihaki utamwonea huruma. Mtazamaji wangu, nimeona na mimi nikuletee hili ambalo limetokea, na hii ni baada ya lile zito lilokuwa linazunguka sana huko kwenye mitandao ya kijamii likijadiliwa na watu mbalimbali, huku kila mtu akiwa na maoni yake juu ya msanii wa muziki Afande Sele kumtukana Mungu, matusi yanguoni na kumkufuru. Kabla sijakujuza lililomtokea baada ya yeye kutukana, ni kukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kwa wale ambao mnatumia mitandao ya kijamii, nadhani mtakuwa tayari mmekwisha kutana na sauti ya msanii Afande Sele ambayo alikuwa akimlalamikia Mungu kwa nini amemchukua hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli mpaka kufikia kumtukana matusi mazito na kumdhihaki. Kwa wale ambao hamkusikia sauti hiyo, niwasikilizishe hapa kwa udogo kabla sijaenda kukujuza lile lililotokea.
Huko Iraki anateseka, Afrika toka enzi ya ukoloni umeiacha inateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie, Mungu na waacha tu. Afu mnaambiwa Mungu, Mungu, Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli huyu. Kila siku anasema Mungu, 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 lakini Mungu kama kweli yupo angemwacha mtu wake afe hivi? Kipindi hiki ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, hawataki hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyana vitu vya kichafu, wanauana, mambo ya anatokea mtu ambaye anapigana anasema jamani, Mungu yupo, pambaneni, mwaminieni Mungu. Analia kuhusu Mungu, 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 anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Tunakaa mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia mzee betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi zangu, lakini sitokaa niabudu kitu cha Mungu. Jua ndio Mungu wangu waliobaki, kwa sababu wanatenda na ninayaona, lakini sio Mungu ambaye haonekani. Jitu lisilokuwepo, halitendi, halionyeshi nguvu zake, uwezo wake. Yaani watu wanalipigia magoti, alifanya chochote. Watu wameteseka miaka na miaka, alifanya chochote. Mother God, narudia kusema, anayejua kama kweli anaamini yule Mungu yupo sasa hivi apige magoti aseme muue Afande Sele, kuma nitakufa. Hamna cha Mungu wala nini, mother Mungu yani. Mimi naabidi naabudu jua ndio linawaka, linaleta chakula, hata mvua sana naliona, lakini Mungu hajaonekana. Ni uongo wa wazungu ambao wanatuulia viongozi wetu. Wataua manabii wetu mpaka lini? Wameua wangapi? Wanaua mpaka lini?
Baada sasa sauti hiyo kusambaa mitandaoni, wamejitokeza ghafla mashehe hatari wenye kujua kusoma kisomo na kuamua kuungana pamoja kumsomea Afande Sele kisomo kikali. Mashehe hao ambao walitangaza hilo wakiwa kwenye moja ya msikiti hapa nchini Tanzania, wamesema wanataka wamuonyeshe Afande Sele Mungu ana nguvu kiasi gani. Mashehe hao wamesema kisomo hicho anachokisoma ni cha kumwomba Mungu Afande Sele apotee kabisa ulimwenguni ndani mwa siku kadhaa, kwani wao wanasema Afande Sele amemkufuru sana Mwenyezi Mungu. Tuwasikilize hapa kwa ufupi.
Dua anaongoza kishki. Tunanuia kabisa, ya Rabbi, Afande Sele amekutukana, pitisha uwezo wako kabla ya wiki tusikie habari. Semeni amin. Moja, mbili.
Mtazamaji wangu, hilo ndilo ambalo limetokea baada ya Afande Sele kumdhihaki na kumtukana Mungu, ambapo wengi mitandaoni wamesema Afande Sele amekwisha, kwani kisomo cha mashehe hao waliojiunga kwa pamoja ni hatari sana na huwa kinafanya kazi haraka sana. Hilo ndilo lilojiri mtazamaji wangu, na mimi nikaona ni sahihi kukusogezea na wewe. Sisi tunatizama tuone nini kitakachotokea, ila ikumbukwe vipo visomo ambavyo vikisomwa vizuri hupelekea hata kumfanya mtu chizi au hata kumuua kabisa. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Acha maoni yako hapo chini juu ya hili.
Dua anaongoza kishki. Tunanuia kabisa, ya Rabbi, Afande Sele amekutukana, pitisha uwezo wako kabla ya wiki tusikie habari. Semeni amin. Moja, mbili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.